Nimepata mwaliko zamani kidogo na kanfata al-akhi nyumbani ili kuthibitisha kwamba nitakuwapo. Awali ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nilimwambia siku yangu ya Ijumaa nitakuwa na nafasi. Lakini pia al-akhi na Sheikh Farid akawa na udhuru. Ilibidi amuombe aje aniombe. Kuniomba Sheikh Faridi ilikuwa lazima nikubali. Nikaambia Jumapili nina darsa lakini nitaivunja. Na nimeivunja darsa kwa kufata wito, tukampisha Sheikh Faridi siku ya Ijumaa. Leo tupo pamoja inshallah. Mada nilopangiwa ni refu kwa mimi, sababu za kuhama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Makka akenda Madina. Tukisema sababu tu ghafla mara tutamaliza nusu saa haifiki, lakini tueleze utaratibu wa hijra au kuhama kwa mitume. Tuanze kwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Alihamishwa peponi akaja ulimwenguni. Kuna sababu tele, lakini kahama. Asili yetu ni peponi, sie. Kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, hizi nitataja kama nubdha, yani dondoo. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alihama, na alihama kwa sababu alitakiwa ahame Iraq au Sham. Aya maarufu ziko ndani ya Qur'ani, tutazisoma bila tafsiri. Katika Surat Maryam, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budi ash-shaytana inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahmani la ta'budi ash-shaytana inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya ya abati la ta'budi ash-shaytana inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Alikwenda kwa baba yake kumwelekeza kuabudia masanamu ni jambo lilokuwa silo. Na mtume pia ni sababu taitaja hii ya kuwakataza watu wake wasiabudie masanamu. Ndio sababu kubwa ya kuhama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, babake anamwambia wewe unachukia mimi kuabudia masanamu linakuchukiza Ibrahim? Araghibun anta an alihati, raghba an ni kuchukia, raghiba fi ni kupenda. Araghibun anta an alihati ya Ibrahim, kwani unawachukia hawa uongo wangu Ibrahim? La illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya, kama hukuacha hili la weye kunambia mimi nsiabudie masanamu, nitakupopoa kwa mawe. Na arjumannaka, rajmu ni kwa mawe au rajmu bishatmi, nitakutukana hapa. Wajurni maliya, haya toka hapa. Hijra, nihame hapa, tuhame hapa, nihame, ondoka hapa. Qala salamun alayka saastaghfiru laka rabbi innahu kana bihafiya wa atazilukum wama tad'una min duni llahi wa ad'u rabbi asa an la akuna bidu'ai rabbi shaqiya falamma atazalahum wama ya'buduna min duni llah wahabna lahu ishaqa wa yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Hizi ni aya ziliomo katika Surat Maryam. Ibrahimu huyu huyu alihama, amehama Iraq akenda Masri kutangaza dini. Ibrahimu huyu huyu kamuoa Mama Hajar Masri, amekwenda na Mama Sara, amerudi na Sara na Hajar, akapata mtoto Ismail. Mara naambiwa ondoka hapa, yeye kwenda kuijenga Al-Kaaba, wakahamia Makka. Tutakuja kudugu hapo mbele. Ibrahim kahama. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alihama Masr, akatafuta mahala pa amani Madian, kwa Nabii Shuaibu, kafanya kazi kule kwa Nabii Shuaibu. Nabii Lut alayhi salatu wassalam naye alihama, kahamishwa na Mwenyezi Mungu. Zote hizi ni amri za Mwenyezi Mungu, ondoka, ondoka, ondoka. Yakiwa makubwa anaambiwa ondoke. Anaambiwa Nabii Lut alayhi salatu wassalam, fa asri bi ahlika biqit'in min al-layl wattabi' adbarahum wala yaltafti minkum ahadun wamdhu haythu tu'marun. Akahamishwa Nabii Lut alayhi salatu wassalam, huku kikaangamizwa kitongoji chao. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijilin manthur. Nabii Musa alayhi salatu wassalam amehamishwa. Fa asri biibadi laylan innakum muttaba'un watruki al-bahra rahwan innahum jundun mughraqun kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalik wa awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhim as-sama'u wal ard wama kanu munzarin. Kahama Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo kuhama ni taratibu za mitume kuondoshwa na Allah pahala penye matatizo. Aliyehama bila ya amri ni mtume mmoja tu, naye akapata adabu kidogo, hakuadhibiwa. Mitume useme wanaadhibiwa, mitume wanaitabiwa. Al-anbiya la yu'adhabuna walakin yu'attabun. Mitume hawaadhibiwi. Sio kasema mtume fulani kapata adhabu. Mtume fulani kagombezwa. Hiyo adabu hata kama ukubwa gani hiyo, kwa mtume si adabu, ni gombezo. Kagombezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alikuwa akigombwa, hatuji huko. Kwa hivyo Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, yeye hakupata amri katika kuhama. Katika mitume wote waliamrishwa na Allah wahame, ila Nabii Yunus. Yunus hakupata amri. Alafu takuja sababu za kuhama mtume. Nasema hii hijra si kwa mtume peke yake, bali mitume waliopita waliamrishwa wahame. Nabii Yunus alayhi salatu wassalam alipelekwa kwa jamaa zake awaonye, wakamkanusha, na aghlabu mitume hukanushwa. Wachache wale waliokuwa maskini maskini ndio wanaofuata mitume. Akaona madhali hapa hawataki hawa, si bora nihame mie. Kajiamulia, hakuamuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitahama, nitakwenda katika kitongoji ambacho watanikubali. Na hicho kitongoji alichotaka kwenda, kumbe ilikuwa kinavukwa bahari. Akafika pwani, Yunus hakupata amri ya Allah. Watu wanavuka na yeye akasema, na mimi nataka kuabiri humu, nichukueni. Kisa hata nyie mnakijua. Akaruhusiwa kupanda.
Kufika baharini, bahari ikachafuka, na hataki Allah ahame, arudi huku huku kwanza. Jahazi likapata matatizo, ikabidi wakamchagua humu mume mkorofi humu. Na kwa sababu huwezi ukahama kitongoji kile ukenda chengine bila ya amri, ila utakuwa wewe ni mkimbizi. Wakaulizana, man minna abiq, abdun abiq. Abdun abiq ni mtu aliotoroka kwa bwana wake. Nani katoroka humu? Hawamjui nani. Fasahama, pale wakamchagua. Wanajua wenyewe walivyopiga kura, ikamwangukia ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Yunus mtume kahama kwa bwana wake. Naam, kahama kwa bwana wake, kaondoka bila ya amri, kataka kuhajir bila ya amri. Kwa hivyo wakamtosa faltaqamahu lhutu, akamezwa na samaki, tunasema chewa. Kumezwa na samaki, walaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Zikawa tasbihi zinamtoka ndani ya tumbo la chewa. Sielezi hivyo. Kwa hivyo tasbihi zile zikamuungusa, akatafuta maji mahaba, rudi huko huko unakokwenda, unakotoka, hujaruhusiwa wewe uondoke. Akaja. Ndio maana katika surati Yunus anasema Allah, falaula qaryatun kanat amina fanafauha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna alayhim adhab alkhizyi fi alhayati ad-dunya kashafna anhum al'adhab fi ad-dunya kashafna surati Yunus hii. Falaula kanat qaryatun amanat, haikuwa kitongoji kilichoamini, fanafauha imanuha, ikawafaa imani yake, illa qauma Yunus, illa watu wa Yunus, fanafauha imanuha. Hii hapa suratu Yunus ni aya ya 98. Hii inamuelezea Nabii Yunus alayhi salatu wasallam. Falaula kanat qaryatun amanat fanafauha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizi fil hayati dunya wamatta'nahum ila hini. Arudi huko huko, akarejeshwa Nabii Yunus kwa watu wake, tena hapo wakaneemeshwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na yeye aliamrishwa ahame. Waliokuwa hawakuamrishwa kuhama ni Nabii Yunus, na ifasiri hii utaikuta tafsiri hiyo. Hakuna kitongoji chochote kilichoamini kikanufaishwa na imani yake ila watu wa Yunus. Walipoamini tuliwaondoshea adhabu, kwa sababu na huku tunakuja Yunus kidogo. Kuondoka Yunus ilitanda wingu kubwa mno. Watu wa Yunus wakaona hakuna ila yale aliyotuonya Yunus, yanataka kuanguka. Yuko wapi Yunus? Tukamtake radhi. Yunus yumo ndani ya tumbo la chewa. Sio kisa hichi, yani sio mada, lakini nasema kuhama kumeanza kwa mitume. Wakamtafuta alim min qaumi Yunus, mwanachuoni katika watu wa Yunus. Wakaambia Yunus yuko wapi? Asema na mimi simjui yuko wapi, katoroka. Ndo akaitwa abdun abiqun, kamtoroka Allah, abdun abiq. Akaambia qulu, dua ilowanafaisha watu wa Yunus nimeikuta katika vitabu. Qulu, hebu semeni, ya hayyu hina la hayy, ya hayyu yuhyi almauta, ya hayyu la ilaha illa anta. Wakasoma dua hii, wingu lile likaondoka. Ndo aya hii inasema hivyo, falaula kanat qaryatun amina fanafauha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizi fil hayati dunya wamatta'nahum ila hini. Wakastareheshwa na Yunus akarejeshwa huku huku, akarejeshewa watu wake.
Sasa tuje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaamrishwa ahame, lakini kabla ya kuhama tayari alikuwa akijua Mtume kwamba atahamishwa. Tayari alikuwa akijua Mtume kwamba watu wake watamhamisha, na amemjua katika sehemu mbili kama nilivyozikuta. Alijua wakati alipokwenda Mi'raj. Alipokwenda Mi'raj alipanda buraku, nyote mnajua kisa cha Mi'raj, sikielezei kwa urefu. Alipopanda tu mara aliambiwa anzil fasalli hahuna, Muhammad teremka na sali sala ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa sababu kabla hajafardhishiwa sala Mtume Muhammad alikuwa akisali kwa millatu Ibrahima, rakaa mbili asubuhi, rakaa mbili jioni. Anzil fasalli hahuna, teremka na sali hapa. Fafaala, akateremka na akasali. Baada ya kushasali wanaendelea na safari, akamuuliza atadri aina sallaita Muhammad, umejua umesali wapi? Qala la. Qala sallaita bitiba wa ilaiha almuhajara. Sallaita bitiba, umesali mahala pazuri, mahala patukufu, mahala palipokuwa tayyib. Wa ilaiha almuhajara, na hapo ndipo utapokuja hamia. Kapewa habari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atahamia kabla hajahamia. Wakauliza, akamuuliza Jibril alayhi, vipi nitahamia? Sema watakutoa jamaa zako wale, wakikutoa hapa ndio utapokuja kuhamia. Kapahamia Mtume au kapasalia Mtume wakati anakwenda Mi'raj. Kisa kinaambiwa ni sahihi. Alafu akaondoka akasalia Madian, akasalia Turi Saina, akasalia alipozaliwa Isa. Kisa kimeendelea huko, si wakati wa kukisema hicho. Na pia alijua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atahama. Hii tafsiri nimeipata kwa mwalimu, najaribu kuitafuta ndani ya vitabu sijaikuta, lakini kwa vile ni thika na mimi nitaitoa hivyo hivyo. Katika aya alizosoma sha la uqsimu bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad. Hii aya tafsiri wa anta hillum bihadha albalad, pana tafsiri tatu. Wa anta hillun bihadha albalad, na hapa kwa mji huu wa Makka, la uqsim bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad. Tafsiri ya kwanza, na wewe ni halali kuwapo mji huu, huu ndo asli ya wazazi wako. Mji huu umejengwa na Ibrahim na Ismail, na wewe kijukuu kijukuu kitukuu kilembo cha Ismail. Kwa hivyo huu hapa ni pako Muhammad, huna pengine. Ndio mji wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndipo alipokwenda kwa Ismail na Hajar. Ibrahim akarudi, kisa kirefu hichi. Tafsiri ya pili, wa anta hillum bihadha albalad, na wewe ni halali kupigana. Hii ndio iliyomo ndani ya vitabu, utaikuta hii ndani ya vitabu. Hizi mbili si aghlabu kuzikuta. Hizi mbili unaweza ukazikuta katika midomo ya wanazuoni, na mimi nimeipokea hivyo kwa midomo ya wanazuoni. Wa anta hillum bihadha albalad, na wewe ni halali kupigana katika mji huu. Mji huu ni haramu kumwaga damu, wewe tutakuruhusu upigane. Hii inaonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ataifathu Makka baada ya kuhama, baadaye atakuja kuifathu Makka, na kahalalishiwa Mtume kupigana ndani ya mji, hali mji huu ni haramu kupigana ila kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Pale wakati alipoambiwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anta hillum bihadha albalad, tafsiri ya tatu niliyoipata katika mdomo wa mwalimu, na wewe utashuka tena katika mji huu, utakuja tena katika, utaondoka kesho utakuja tena. Hii ndio fathu Makka. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifungua Makka kwa muda wa saa moja bila kumwaga damu. Karuhusiwa na Mwenyezi Mungu kupigana. Kisa kirefu ukija katika fathu Makka imefanywa vipi? Na asli ya fathu Makka ni sulhul Hudaybiyah. Asli yake, chimbuko lake ni sulhul Hudaybiyah. Hatuzungumzi sulhul Hudaybiyah sasa hivi. Kwa hivyo anta hillum bihadha albalad, na wewe utapigana katika mji huu tumekuhalalishia, hali ya kuwa ni haramu kwa mtu yoyote kupigana katika mji wa Makka. Inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Ni mji wa amani. Lakini kwa Mtume Muhammad karuhusiwa kupigana, na kapigana haikuzidi saa moja, ikafunguliwa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume, hapa ndipo palipoanza kitimbamba. Huko nyuma alikuwa Al-Amin, Sadiqul Amin. Ukiuliza nyumba ya Sadiqul Amin, utaambiwa ile pale ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi katika hali ya wazazi wake au ukoo wake wanaabudia masanamu, wameshiba hilo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume, kana yatahannathu fi ghari Hira. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatahannathu fi ghari Hira, ay yabtaid an ibadati al-asnam. Alikuwa akijiepusha na ibada ya sanamu, hali anakwenda kutafakar man malakutu samawati wal ardh, nani mfalme wa mbingu na ardhi, katika wapi? Ghari Hira. Ndio utakuta Mtume alikuwa ghari Hira anakwenda ili kutazama na kutazama na kuepuka na ibada ya sanamu. Kwa hivyo Mtume hakuwahi kuabudia sanamu. Alipopewa utume, jambo la mwanzo ni kuacha kuabudia masanamu na kumwamini Allah peke yake. Hilo ndio jambo la mwanzo. Na mitume wote wameita katika dawa hiyo ya kwamba acheni kuabudia masanamu, mwabudieni Allah. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiwazuia kuabudia masanamu, wakaanza kufanya vitimbi kwa Mtume, wakenda kwa babu yake Abdul Muttalib, wakaambia huyu mwanao anatufarikisha sasa hivi, baba hamjui mwanawe, mwanawe hamjui baba, toka kuja yeye hapa kuambia huyo utume basi hatufahamiani, mwambie anataka nini. Kama anataka mke mzuri na achague anemtaka, tutampa. Kama anataka mali basi tutampa. Kama anataka ukubwa pia tutampa. Lakini asitufarikishe kwa tusiabudie masanamu. Akamwita babu yake, walikuwa kimstahi sana Bwana Abdul Muttalib, sababu ndo mwengwe wa pale, ndo Mquraish anostahiwa. Mwanangu, unaambiwa unafarikisha watu hapa, kwa hivyo hebu acha ya mambo. Akaambia hata kama utaniekea jua katika mkono huu na mwezi mkono huu, unaambie mimi niache, sitoacha amri hii kwa sababu ni amri ya Allah. Hata yeye akashindwa kumkataza Mtume Muhammad kutokuabudia masanamu. Ndio utakuta katika surati Yunus ile ile tuloisoma, wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, haiko mbali katika sura 10, katika aya ya 15. Kisa hasha ni hicho cha kuwakataza wasiabudie masanamu, hasa ni hiyo Kwa nini anatuambia tusiabudie masanamu? Tumeakuta na wazazi wetu na nani wetu. Leo huyu mtoto mdogo kaja na shauku shauku yake, tuache. Sasa walikuwa wakimwambia hivi, Qur'ani ikakoti maneno yao, lakini si maneno yao tena, ni maneno ya Allah toka hapo yalikuwapo. Surati Yunus katika aya 15 anatuambia Allah, wa idha tutla alaihim ayatuna bayinat qala alladhina la yarjuna liqa'ana i'ti biqur'anin ghairi hadha au badilhu, i'ti biqur'anin ghairi hadha au badilhu qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Qul law sha'a Allahu ma talawtuhu alaykum wala adrakum bih faqad labithtu fikum umuran min qablihi afala taqilun. Hizi aya ziko katika surati Yunus. Sababu kuabudia masanamu. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, na wakati wanaposomewa dalili zetu za wazi zinazowakataza kuabudia masanamu, utakuta tafsiri hiyo, zinazowakataza kuabudia masanamu. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, husema wale ambao hawatarajii kwamba tutakutana na Allah. Liqa'ana, hawatarajii kwamba watafufuliwa, kwa maana makafir. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana i'ti biqur'anin ghairi hadha au badilhu, lete Qur'ani iliyokuwa sio hii ya kutukana miungu yetu, hii hatuitaki hii. Lete nyingine iliyokuwa haitukani miungu. I'ti biqur'anin ghairi hadha au badilhu, au humo mnamwabudiwa masanamu humu mfinike finike, ndo tutawezana sena wewe. Lakini panapoabudiwa masanamu hapa usipataje Muhammad. Hiyo ndo sababu kubwa. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana i'ti biqur'anin ghairi hadha au badilhu, lete Qur'ani iliyokuwa hii au badilisha baadhi ya mahala, badilisha. Qul, waambie Muhammad, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, haikunifalia wala siwezi, haikunijuzia kubadilisha mimi mwenyewe, siwezi. Haya ninakwambieni niabadilishe mimi? Ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya, sina ninachokifata ila kile nilichokuwa nimeamrishwa na Allah. Hichi ndo ninachokifata mimi. In attabi'u illa ma yuha ilayya, sina ninachokifata ila kile nilichopewa wahi na Allah. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, mimi naogopa kama nitamuasi Mwenyezi Mungu adhabu siku itakuwa kubwa. Qul, waambie Muhammad, law shaa Allahu ma talawtuhu alaikum, lau angetaka Mwenyezi Mungu nisingewasomeeni habari hii ya kuwa msiabudie maungu ya masanamu, nisingewasomeeni. Wala adrakum bihi, wala nisingekufahamisheni chochote nikakuonesheni chochote. Faqad labithtu fikum umran min qablihi, si nimekaa na nyinyi umri miaka 40 sijakwambieni kitu. Miaka 40 sijakwambieni acheni, ila haya nimepewa na Allah, kwa hivyo siwezi nikaacha. Faqad labithtu fikum umran min qablihi afala taqilun, basi hamna akili, kuweni na akili. Haya maneno siwezi nikabadilisha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufanya khiana katika Qur'ani, na wala hakuongeza chake katika Qur'ani, wala hakuficha kitu. Wama kana linabii an yaghul, hakuwa mtume Kufanya khiana. Waman yaghlul, na atakayefanya khiana, yati bima ghalla yauma alqiyama, ataleta alichokificha ficha siku ya Kiyama. Ndio maana anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa na sisi, walau taqawwala alaina ba'd alaqawil, lau angezua akasema hapa nifiche, wamenitaka hawa niondoshe, basi niondoshe, akazua chengine. Walau taqawwala alaina ba'd alaqawil la akhadhna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Kwa hivyo Mtume hakuacha kitu alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hata cha kugombwa yeye alikuwa akileta, hata cha kugombwa ya abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka. Hii ni itabu linnabii sallallahu alaihi wasallam kwa kosa dogo la kumpuuza Ibni Ummi Maktum. Hakuficha. Nani anajitia aibu mwenyewe hapa? Hakuna anaweza kujitia aibu, lakini Qur'ani imekuja kumwambia Muhammad, ulichofanya sivyo, jirekebishe, na akajirekebisha Mtume Muhammad. Na alikuwa akimkuta Ibni Ummi Maktum, basi anasema ya man atabani rabbi, ewe nilogombezwa na Mola wangu, nimegombwa mie kwa sababu yako wewe. Hii takriban ndio sababu hapa pakaanza mchafuko mkubwa, wakazuiliwa kila kitu Maka, ikawa walomfata Muhammad wako tabuni. Mwisho akaambia hameni, nendeni Habasha. Mnajua habari hiyo, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahajiri kwenda Madina, kwanza aliwapeleka masahaba wakaenda Habasha, na alikwenda mara mbili, sitozielezea hizo kwa urefu. Walipokwenda kule makafiri wakajitizama, mbona fulani na fulani simuoni hapa, fulani na fulani mbona hayupo? Kuondoka tu 60 mtaani, basi lazima utajua tu mbona fulani hayupo. Wakapatafuta, wakaona, akawavusha, akawapeleka Habasha. Alipowapeleka Habasha, wakarudi mara ya pili au mara ya mwanzo, na watu wakatoka huku, makafiri wakawafuatia huko huko, wakenda mpaka kwa Najashi kwenda kutia utambi. Bwa mkubwa hapo amekuja watu kule, weshatushinda, watakuharibia. Najashi mfalme ana akili na alislimu baadaye, akamfata Mtume Muhammad. Na sala ya mwanzo iliyosaliwa ghaib, Mtume kamsalia Najashi, imepokewa hivyo kwa ukweli wake alionao. Nendeni mtamkuta mfalme hadhulumu watu. Masahaba wakahama wakaenda Najashi, wakafatiwa huko huko, wakaja wakaambia kwamba hapa pamekuja watu watakuharibia Najashi. Wakatafutwa, akapelekwa, akauliza maswala mengi, huyu mtume wanaofuata ni nani? Ndio sie wanyonge wanyonge, matajiri wanamfuata. Akajua kwamba huyu kweli ni mtume. Asema mimi mna hifadhi yangu. Baada ya kwenda kutia utambi, wamepata hifadhi ya mfalme sasa hivi. Wakarudi wakenda mara ya pili, hatuzungumzi hapo. Mpaka ilipokuwa miaka na miaka, bado mtume msimamo wake. Lakini kwa mara ya mwanzo pale alikwenda Taif, nyote mnajua Taif, akampiga mawe kule wakati wa utambi kweli kweli, ikawa mtume sallallahu alaihi wasallam hana furaha. Ndio mpaka ikafika katika miaka 12, miaka 13 bado anasokotana na makafiri wa Maka. Nini? Waache mengi, wayaache kudhulumiana, waache hichi, lakini hasa ni kuabudia masanamu na kukubali kwamba Allah yupo na kukubali kwamba watafufuliwa na watalipwa. Haya mambo matatu yalikuwa magumu kweli kwa makafiri. Kuambiwa kwamba pana Allah mmoja, ajala al-alihata ilahan wahid, hivyo anajalia miungu yetu pana Mungu mmoja. Yuko wapi Mungu mmoja? Hawataki kuambiwa kwamba pana Mungu mmoja, Na hawataki kuambiwa kwamba watafufuliwa, na hawataki kuambiwa kwamba wasiabudie masanamu. Hayo mambo matatu ndio yalosababisha Mtume Muhammad kuhamishwa Maka. Acha kutuambia tusiabudie masanamu, acha kutuambia kwamba tukifa tutafufuliwa, hakuna kufufuliwa. Pia wacha kusema kwamba kuna kiyama, hakuna kiyama. Kwa nani alorudi katika babu zetu? Wakaanza kupanga njama ya kumfariki mtume toka wakati huo. Mwisho ilipofika mwaka 12 na 13 ndio wakakaa Nadwa, katika Daru Nadwa. Ni aya ipo hiyo ambayo kulikuwa na agenda tatu za kufanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muda huu, muda miaka takriban 13 ishafika, bado anasokotana na makafiri wa Makka, hasa ni kutoabudia masanamu. Akatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kumbuka Muhammad, wakati walipofanya njama makafiri. Makru ni njama, makru ni ujanja, makru ni hila. Wamefanya hila makafiri katika nyumba yao peke yao. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka Muhammad walipofanya mbinu wale makafiri, kwanza liyuthbituka, wakuzuie, kwa maana wakumiliki, wakufunge, uwe huna mdomo. Hilo la kwanza. Ayaktuluk, au wakuue, au yukhrijuk, au wakutoe hapa. Wayamkuruna wayamkuru Allah, wakafanya mbinu na Allah akazipindua mbinu zao. Wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupindua mbinu za makafiri. Kikao hichi kilikuwa cha wenyewe tu katika Darun Nadwa, nyumba ya ushauri hiyo. Lakini alikuja Ibilisi, naambiwa hivyo, na akajifanya kwamba yeye ni mtu. Ndani ya kikao kile zilipoletwa agenda tatu hizo, Iblisi alipoambiwa na yeye yupo, liyuthbituka, wakufunge, wakuzuie, wakudhibiti kwanza. Sema hiyo haifai, mkimdhibiti huyu watu wake si wataleta zogo. Ana watu wamemfuata hao, watakuja fanya zogo kwa leo, watafanya maandamano kwa sababu kiongozi wao kakamatwa. Hii haifai rai hii, basi atolewe. Lakini kwanza au yaktuluka, au wakuue. Hii ndo nzuri, hii ndo nzuri. Lakini tutatoa ushauri namna gani auliwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Au yukhrijuk, au wakutoe hapa, wakufukuzilie mbali. Na hii Ibilisi akaipinga pia, akasema mkimtoa huko anakokwenda si atapata masi vile vile, atapata watu. Kwa hivyo bado hajafanya kitu. Rai ya kufanya ni hii hii ya kumuua, ikapitishwa. Basi tunaondoka hapa kwa umoja wetu, ende auawe Muhammad, kwa sababu tukimfunga itakuwa zogo kwa wafuasi wake, tukimtoa huko anakokwenda pia atapata watu watamfata. Ana siasa kali huyu, lakini kwa hivyo tukimuua itakuwa imemaliza. Kikao kilikuwa kikubwa kweli hicho, tena cha siri, lakini Allah akakifungua. Tufanye vipi? Lisende taifa au kabila moja tu Lisende kabila moja tu. Likijulikana kabila hili ndilo lilomuua Muhammad, pia tutaleta matatizo kwa kabila hilo, wafuasi wake wataliandama. Visasi vya kabila vilikuwako Maka na Madina pia, ila kila kabila litoe representative wao, litoe muhusika wa kushiriki kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi akatafutwa makabila, inasemekana ni 12 haya. Kila mmoja akatoa representative wake, mwakilishi wa kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaingia watu kimya, wakati huo ishaanza kulala, na kila mmoja ana silaha yake ya kumuulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo akapata ruhusa Mtume kutoka. Wao wanafanya njama na Allah anafanya njama kuzipindua njama zao. Wakaizunguka nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuizunguka nyumba ya Mtume, wanamsubiri atoke asubuhi huyu, ndio akapata ruhusa Mtume sasa toka, pita kwa Abubakar. Hata hakupangana naye, pita kwa Abubakar, mchukue mwenzio, ondokeni. Akapita kwa Abubakar, akatoka kwanza usiku. Hawana siku alopata usingizi mzito kuliko siku hiyo. Vitabu vinasema hivyo, semi mimi. Kila mmoja amekoroma na upanga wake huko kule. Ho, ho, ho. Mtume akatoka akachukua, inasemekana kobwe la mchanga, akalisomea wajaalna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynahum fahum la yubsirun. Huyo Mtume akatoka akapita kwa Abubakar. Sasa tunakuja hiyo hijra wenyewe, sababu tushaziona huko. Akapita kwa Abubakar. Abubakar anamwamsha, nimeambiwa na Mola wetu na Mola wangu tutoke, na wewe ndo sahibi yangu. Abubakar alilia kwa furaha, hata Mwenyezi Mungu kanieka mimi ndo mfatana na wewe, basi twenzetu. Hakuna walompa taarifa isipokuwa Hafsa. Tunakwenda tutakuwa mahala fulani. Ndo wakenda katika Ghari Thawr. Ghari Thawr, pango kama tulivyosomeshwa, na kama mtu itamgusa sama, hakumwacha kwamba wakija wamuue. Ndivyo anavyosema wasompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kamuweka ndugu yake, wakija wamuue yeye, kakimbia. Sio sababu, hajatoja sababu za kumweka Saidina Ali, bado yupo nyumbani, kwa sababu Mtume alikuwa mwaminifu. Wanamwaminifu Waislamu na waliokuwa si Waislamu. Ana amana za watu na anajua anaondoka leo, sijui nitarudi lini. Na Allah anasema addil amana, yeye mwenye Mtume, addil amana ila man i'tamana, ila man i'tamanaka wala takhun man khanaka, kamilisha amana kwa yule atakayekuaminisha, wala usimkhini aliyokukhini. Na baadaye kaja aya ya kuleta amana kwa watu, imekuja baadaye hii baada ya hijra. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni, inna Allah ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum, kwa ufunguo wa al-Kaaba. Ni kisa chengine hicho. Alikwenda kuchukua Mtume ufunguo wa al-Kaaba, alimtuma Saidina Uthman au Saidina Ali ende akachukue, akenda akauchukua, alafu alipofungua al-Kaaba akaambia ule ufunguo upeleke kwa wenyewe. Toka enzi za kijahili kulikuwa na tumbo la Uthman bin Talha ndio lilokuwa likichukua ufunguo huo, na mpaka leo tumbo hilo lipo, na ndo wanaopokezana ufunguo wa al-Kaaba la Uthman bin Talha.
Kwa hivyo Ali amewekwa ili kurejesha amana za watu. Amana hii ya fulani, amana hii ya fulani, amana hii ya fulani. Mimi naondoka, sijui nitarudi lini hapa. Ndio akapita kwa Abubakar, wakenda katika Ghari Thaur. Asubuhi kuamka wanakwenda hawakumkuta Mtume Muhammad. Tunakuja katika hijra sasa hivi, sababu tushaziona. Sababu anawakataza wasiabudie masanamu, sababu anawakataza waeke uadilifu, sababu anawakataza wasidhulumiane, sababu nyingi, lakini hasa za kuabudia masanamu, hili ndio lilokuwa kubwa zaidi. Hawezi akatuingilia na ibada zetu. Walipokwenda katika Ghari Thaur, asubuhi wanaamka, hayupo Mtume. Wakajua hapana, isipokuwa kapita kwa rafiki yake Abubakar. Wamepita kwa Abubakar, hayupo Abubakar. Wakamkuta Asma binti Abi Bakar. Inasemekana walimtisha sana na kumpiga aseme baba yake na Muhammad yuko wapi. Hakusema, kavumilia. Sasa mimi nitawajuaje wako wapi? Sijui wako wapi. Pale wakafata nyayo, inasemekana wako wafuasi wa nyayo. Hata majeshi hao wanajua kufata nyayo, wapi umepita. Wakapita, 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 hapa hazipo, hapa zipo, hapa zipo, hapa zipo, hapa zipo. Walipita kwa miguu, si kwa farasi, mpaka wakafika kwenye Ghari Thauri. Kwenda mbele hakuna, kuja nyuma wanaziona, wanasema hapana, ela yumo humu. Hamu ndo alimojificha. Atajifichaje? Na baada ya kupita tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njiwa wakamnusuru kwa uwezo wa Allah, wakataga njiwa, na Maka kuna njiwa wengi, na buibui akafunga pale pale. Mfataji miguu ila ambia hapana, huku hakwenda tena, na huku iko miguu, hapana, ila yumo humu, lazima atakuwa kajificha hapa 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 hapa. Wakenda wakachungulia, Abubakar anatetemeka, ambia Rasulullah, jicho langu na jicho la kafir moja lilishabihiana. Chini ya miguu kachungulia, hakuona kitu. Atamwona wapi Mtume Muhammad? Ndio ikaja baadaye tumekumbushwa sisi, anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba illa tansuruhu, kama nyinyi hamtamnusuru Muhammad. Wanaambiwa masahaba zama hizo, faqad nasarahu Allah, hakika ashamnusuru Mwenyezi Mungu. Kama nyinyi hamtaki kumnusuru Muhammad, mbona Mwenyezi Mungu tayari ashamnusuru? Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini, wakati walipomtoa makafiri wakiwa wawili tu. Hapa tafsiri zote sijui za Kishia ziko vipi, sijui, sijasoma tafsiri zao, kwa sababu hawataki Abubakar awe mfatanaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thaniya ithnaini idh huma fil ghar, wakati walipokuwa katika pango Ghari Thawr. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan, wakati anamwambia sahibu yake Abubakar, usihuzunike, inna Allaha maana, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Fa anzala Allahu sakinatahu alayhi, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu, kimya, hata kikohozi hakikuja humo. Maana wangekohoa tu, yumo humu humu, kimya. Wako juu hapo, kwa, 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 wanamtafuta Muhammad. Hakuja, hakwenda tena huku, yumo humu humu. Wakichungulia haoni kitu, buibui, njiwa. Atapitaje hapa? Vipi atapita? Asiuondoe huu na mayai asiyavunje, hayumo, twenze tuni. Ndoa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha waja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Tunaambiwa sisi, wanaambiwa masahaba, kwa sasa hivi tuzienzi sunna za Mtume Muhammad, ndio tutakuwa tumemnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado haikuishia hapo, wamerudi hawakumpata Mtume Muhammad. Wakatoa tenda kwa leo, naita tenda, atakemleta Muhammad akiwa mzima au amekufa, hoja tukione kichwa kama atakuwa tabu kumleta mzima. Tukikiona kichwa basi tutamjua. Na alama ya mtu kama hana kijaraha au alama ya kilema, basi uso unajulisha. Uso ndo unajulisha mara moja kwamba huyu ndio fulani. Atapata ngamia mia. Ngamia mia, ufalme, utajiri. Atayemleta yupo hapa hapa, hajaondoka. Yupo hapa hapa, hajaenda mbali, kajificha humu humu tu hapa hapa Maka. Tenda ile ikaja ikawa Asma inasemekana ndo alokuwa akipeleka chakula na mahitajio. Akenda ana nguo asionekane kenda wapi, na akirudi ana nguo inafunika miguu. Ndivyo alivyohama Mtume Muhammad. Hakuhama kifua mbele, kama akaogopa. Allah angemnusuru kwa hali yoyote hiyo. Lakini akatokea jabari mmoja anaitwa Suraka. Mnakijua kisa hicho. Aliposikia kuna ngamia mia, mimi nitampata tu. Kwani kenda wapi? Si upo hapa hapa huyu? Akaona hakuna alikoelekea, kwa sababu uko nyuma huko walikuwa ukija ufude. Ufudi ni ugeni ugeni. Kabla ya hija walikuwa akija ngeni chungu nzima akizipokea Mtume Muhammad. Walipokuja ugeni wa Madina, dini ishafika Madina, ulikuwa ugeni sijui wa nani huyu, kwa jina limenitoka sasa hivi, mtanisamehe. Wakapangana Muhammad, kama hawakutaki hamia kwetu kule. Na kweli akafanya taratibu za kuelekea Madina. Kwa hivyo Suraka wakati alipojua hakuna alikoelekea kunako masi yake ya kumkubali huyu ila huku Madina, akafata njia ya Madina. Na pale walikaa kwa muda wa siku tatu mpaka lile joto lipungue pale. Wamefection kila mahala, hawajampata yuko wapi. Kulipokuwa salama, akatafutwa mwenye kuongoza njia za panya, tunasema sasa hivi za kupita pita. Akenda akamtoa Mtume Muhammad na Abu Bakar. Lakini Suraka akawafuatia. Na kweli walimkuta, aliwakuta njiani yeye na Abu Bakar. Anataka ngamia mia wapate. Nikipeleka kichwa tu mimi nitapata ufalme wa ngamia mia. Kufika hana salamu wala hana kalamu, ataka kichwa cha Mtume Muhammad. Kabiruka ngamia wake, hajawahi kubiruka katika vita vyovyote. Akajizoazoa kabla ya kumfika Mtume Muhammad. Akenda mara ya pili akabiruka kuliko mara ya mwanzo. Inasemekana kabiruka mara mbili kwa tatu. Mara ya tatu kachopea katika mahala penye jangwa. Ngamia farasi wa Suraka miguu ya mbele ilikamatwa na ardhi mpaka kifua chake kikagusa ardhi, Allah akaikamata. Pale pale akamwambia Muhammad, ninusuru, nishakuamini kwamba we ni mtume. Ikamtoka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Suraka kaamini ndani ya mikono ya mtume wakati anamfukuza amuue.
Nimeshakuamini, ninusuru. Akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtazama, wewe unataka kumpiga upanga sasa hivi we? Akamwomba Allah, kama anayosema ni kweli, muachie farasi wake, kwa sababu anajua kwamba pale kazuiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anaosema ni kweli, basi muachie farasi wake. Farasi alikuja juu mwenye vyu, kwa sababu Suraka akaitoa kweli ndani ya moyo wake, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ambia mimi nimechukua ahadi nipeleke japo kichwa na kwenda kuondosha mkataba. Walikuwa wakithamini sana mikataba hawa, na mkataba ukitia mkataba lazima uthamini, umejifunga na kwenda kuutoa mkataba na nakufuata Muhammad, na mimi ni Muislamu kuanzia sasa. Akarudi Suraka, kufika kaondoka na mori, anakuja mikono yote imepojaa. Vipi? Jambo la mwanzo asema kwa kweli Muhammad ni mtume kweli. Sema kama umeshindwa, sema nimeshindwa. Kwa nani asojua kwa Muhammad ni mtume? Hatukutaka tukumfata, twajua kwamba mtume. Watu wa Maka wanajua kwamba Muhammad ni mtume, lakini ule ukaidi, fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimuna biayati llahi yajhadun. Kwa kweli hawakukanushi Muhammad, wanajua kwamba huyu ni mtume. Kuna wengine wajinga wajinga tu, lakini wengine walikuwa wakijua hasa kwamba huyu ni mtume. Hapo akafika Madina akapokelewa, kwa sababu hatusemi habari ya hijra. Lakini namaliza katika dakika moja hii iliyobakia. Mtume kawindwa mara 9. Hizi ndo ninazozijua mie. Kawindwa mara 9 ili auawe. Sio hapa tu. Baada ya kupewa utume, zogo la makafir wamemuinda mpaka alipokuwa Madina, wakashirikiana na Mayahudi Bani Nadhir. Hapa takwenda mbio mbio kwa sababu hiyo dakika moja ishamaliza. Naambiwa zipo 5. Mara 9 mtume kawindwa. Tazisema 8, kama ya 9 itanishinda taenda kuifikiria nyumbani. Mara 9 kawindwa mtume auawe, toka yuko Maka mpaka yuko Madina. Za Maka ni kama hii ya kwanza, aliposema kwamba ye ni mtume ndo ugomvi ukaanza. Akaona nikimbilie Taif, nimezaliwa nimelelewa kule na kujua ukuzi wangu uko kule, kuna watu nawafahamu, nikaenda kule labda hata nikubali. Kule wamempiga mawe, kwa maana wamuondoshe. Mimi nasema ilikuwa wamuue, ilikuwa wamuue. Pa kwanza hapo, mbali kumvizia vizia pengine, haya yako wazi. Papili hapo alipoizunguka nyumba yake kutaka kumuua akitoka, nishapaelezea sana. Ndo akatoka akaenda kwa Abubakar, wamemkosa. Patatu alipomfata kwenye pango, Mwenyezi Mungu akamuokoa. Panne, Suraka kutaka kumuua kati njiani anakwenda Madina, na alitaka kumuua hivyo hivyo, kamkosa. Na hayakuishia hapo tu, alipofika Madina nayo chokochoko zikaanza upya. Chokochoko zikaanza upya Madina. Madina kuna wanafiki waliokuwa wakiungana na makafir, wakiungana na Mayahudi. Namalizia hizo sehemu 4 zilizobaki.
Mayahudi Bani Nadhir, tutaanza hawa wa mwanzo. Wao walisema nyinyi mnamtaka Muhammad, mbona Muhammad atapatikana tu? Atapatikana vipi? Sisi tutakwenda kutia mkataba na yeye kwamba afanye dini yake kwa amani, na wala sisi sio tutakayemdhuru Muhammad. Kama kuna watu watakuja kumpiga, sisi sio, na akiwapiga itakuwa sisi hatumshiriki kupigana na wao. Wakenda Bani Nadhir, kumbe walikuwa waongo, walitaka kumvuta katika kitongoji chao, wakifika wamuue. Kaambia basi hakuna tatizo, kwa mkataba huu lazima mulipe kodi, inaitwa jizia. Lazima mulipe jizia ili mkataba ukamilike, na jizia hii inaingia katika Uislamu. Hakuna tatizo, lakini hatukuileta hapa, njoo tukamilishane kule kitongojini kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda bila ya jeshi, anakwenda kukamilisha mkataba yeye na Bani Nadhir kwamba wanataka usalama, waishi na usalama na Mtume Muhammad. Walipofika anasema akaja huyo hapo, tukimkosa sasa hivi hatumpati tena. Panda juu, mtupe jiwe tu hapo alipo katika ngome zao zile. Akaja Jibril akamwambia Muhammad, ondoka upesi. Akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio sababu ya kuteremshwa surati al-Hashr. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa huwa al-azizul hakim. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli al-kitabi min diyarihim li awwal al-hashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mana'tuhum husunuhum min Allah fatahum Allahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydi al-mu'minina fa'tabiru ya ulil absar walaula an kataba Allahu alayhim al-jalaa la'adhabahum fi ad-dunya wa lahum fil akhirati adhabun nar. Dhalika biannahum shaqu Allah wa rasulahu wa man yushaqi Allah fa inna Allah shadidul iqab. Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi'idhni Allahi wa liyukhzi al-fasiqin wa ma afa Allah ala rasulihi minhum fama awjaftum alayhi min khaylin wala rikabin walakinna Allah yusallitu rusulahu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Ma afa Allah ala rasulihi min ahli al-qura falillahi walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil kay la yakuna dulatan bayna al-aghniya'i minkum wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha in. Hii kateremka kwa hawa Bani Nadhir, walitaka kumuua Mtume Muhammad. Papili, wanafiki walijenga msikiti, namaliza, unaitwa Masjid Dhirar, umetajwa ndani ya Qur'ani. Nyie hamjampata Mtume, tutampata kumuua sisi. Tutampata vipi? Tutajenga msikiti. Mambo ya msikiti anapenda. Kwa hivyo tukijenga msikiti tutamuita tupate baraka zake, awe mgeni rasmi mathalan. Wakajenga msikiti nje ya msikiti wa Mtume Muhammad, mbali ya msikiti Quba. Huwa haupo, umebomolewa, lakini hata umemaliza kwa makuti na magongo na nini na tope, lakini walijenga msikiti na umetajwa msikiti, lakini wania mbaya. Wakenda wakampa mwaliko Mtume Muhammad, ya Rasulullah, wafana rafiki yao, tunataka uje utupatie baraka katika msikiti wetu, tumejenga kule, njoo. Na Mtume kwa kweli alikuwa na nia ya kwenda. Inasemekana aliporudi katika vita vya Khaibara, ende akawape baraka za msikiti. Ikaja aya ya kumkataza Mtume Muhammad, walladhina ittakhadhu masjida dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wala yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun la taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Ikaendelea aya, msikiti huo ukabomolewa. Na patatu huku hapa papili patatu katika Madina, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita vya Uhud, vita vya Badri ndio vilikuwa vikali, Ilisemekana Mtume tayari ameshafariki. Ukisoma vita vya Badri utakuta kwamba kuna kafir mmoja lilimtunga Mtume mpaka akampiga jino lake likakatika. Patatu hapo. Panne sipasahau, lakini sijapasahau. Eti Yahudi mmoja alimpelekea Mtume Muhammad nyama. Hiyo imo ndani ya vitabu, ndani yake mna sumu. Akila Mtume afariki kwa nyama hiyo. Nyama yenyewe ilisema, Muhammad usinile na sumu. Hayo yamo ndani ya vitabu. Kwa hivyo Mtume kakamilisha dini hii, mbali mwengine sijamutaja humo na muda ushamaliza. Kwa hivyo hizi ndio sababu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kwenda kukamilisha dini. Na kuna aya ambayo ya mwisho hiyo ambayo inatutaka na sisi pahala kama hapana usalama na wewe mpaka leo hijra, la ingawa nikasema la hijra baada al-fath walakin jihadun wa niyya, hakuna hijra tena baada ya kufunguliwa Makka, lakini jihad na nia bado ipo pale pale. Anatuambia Mwenyezi Mungu, sisi kama tutanyongwa au tutanyongeshwa, basi tuondoke mahala hapo. Katika aya ya surati Nisa namalizia, innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustadhafina fil ardh qalu alam takun ardullahi wasi'an fatuhajiru fiha ulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masira. Hii imekuja wakati hakika wale watakaofishwa na malaika hali ya kujidhulumu nafsi zao. Kwa wakati huo ilikuwa kuhama ni lazima wamfate Mtume Muhammad, kwa lazima ilikuwa wajibu, ila ilipokuja fathi ndio ikawa hakuna tena. Lakini bado pahala kama umedhikika, sheria inakwambia na umepata mahala pa kutulia, basi nenda kafanye dini kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu sisi tudume kwa amani yetu, tuendeshe dini yetu na tuwe katika huru katika dini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.